Kama mafuta iko tuuziwe tu, afadhali hata wapandishe bei, lakini tupate mafuta.
Baadhi ya wakazi kaunti ya Migori wametishia kususia uchaguzi mkuu ujao iwapo suala la siasa za kimaeneo litaelekezwa kwao. Wakizungumza mjini Migori, wakazi walielezea wasiwasi kwamba siasa za kimaeneo zitawanyima uhuru wa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Baadhi wameonya kwamba hawatashiriki uchaguzi mkuu iwapo watashurutishwa kuwachagua wagombea wanaopendelewa na mirengo au vyama fulani. Wamelaumu viongozi wanaopigania siasa za kimaeneo wakisema wao sio viongozi wanaoweza kuendeleza maendeleo katika maeneo yao.
Presidency. Watu Wajaluo walikuwa wanatoka kwa wingi, hata kabila zingine. Na hii mambo ya zoning ikifanyika, nilikuwa na mtu wangu ambao napenda, hata kama ni MP, hata kama ni governor, na ameachwa nje. Sitatoka eti niende nipige kura na huyu mtu ambaye nilikuwa napenda ameachwa nje.
Tunawajua wale leaders ambao wanataka mambo ya zoning. Hakuna ile kitu ambayo wamefanya. Hii ndio maana unaona wanapigania hii maneno. Kuna wale wanataka second term, kuna wale wanataka waingie, na wanajua zoning ikifanywa watakuwa na kazi rahisi sana kuingia mahali ambao wanataka.
Ni kati yako na wananchi, vile unafanyia mwananchi kazi, vile una interact na wananchi na vile unakuwa karibu na mwananchi. Hiyo ndio itasababisha mwananchi akupigie kura, uende ufanye kazi.
Na tukisalia kwenye mada hiyo, viongozi wanaohusishwa na chama cha UDA wamekataa wito wa siasa za